Haya mapumbavu yalikoroma, kwa sababu mwenye hekima anagundua tatizo la mafuta mapema. Muulize ndugu yako, unayo mafuta? Muulize taa yako inawaka? Na kama inawaka inaweza kuhimili? Tunaweza kufika saa 9 usiku? Tunaweza kufika saa 11? Itahimili hiyo taa yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka leo nikupe siri. Ili ulimwengu wa roho ushinde, kuna nguvu inayohitajika. Na kuna nguvu inayohitajika ya ziada. Kwa sababu shetani anajua kwamba huyu ili tumfanikishe lazima tupambane na nguvu alionayo. Sasa watapambana na nguvu alionayo, wakihisi kuwa imeisha, wewe unatumia nguvu ya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nataka niongelee kwa nini tunaongelea mabikira. Kwanza, sifa ya bikira ni mtu ambaye yuko safi. Kwa nini Yesu alitoa mfano wa bikira? Wewe utachukulia bikira kimwili. No. Bikira au mwanamwali anaongelea kwamba ni mdada ambaye hajamjua mwanaume, yuko safi. Hapa anamaanisha watakatifu. Wote hao 10 ni watakatifu. Wameokoka hawa. Tunanielewa? Wote 10 wameokoka, ni wanawali. Sifa zote wanazo wanawali wote 10. Umenipata hapo? Wote walikuwa wanawali. Sema mimi ni mwanamwali wa Bwana Yesu.
Mimi ni mwanamwali wa Bwana Yesu.
Sasa wanawali haukusaidii tu, bali kunahitajika mafuta. Alikuwa anatoa kama mfano mpaka jamani.
Tano 6.
Eh? Na nguvu zake.
Utafuteni uso wake siku zote.
Aha, utafuteni uso wake siku zote. Nenda Zaburi 108 mstari wa 4.
Zaburi 105 mstari wa 4.
Soma hapo. Soma hapo. Anasema nifanyie haraka wala usinikawilie.
Zaburi 105 mstari wa 4 inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake.
Aha. Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Utafuteni uso wake siku zote.
Yaani neno liloandikwa kule kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ndio neno liloandikwa kwenye Zaburi hilo hilo.
Kwenye Zaburi.
Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Kwa maana hiyo unataka kwanza uanze kumtaka Bwana. Ukishamtaka Bwana, taka na nguvu zake. Alafu kisha zipata nguvu zake, tafuta na uso wake siku zote. Nisomee kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. You may find the power yourself. Go and search. Kwa hiyo hii nguvu inapatikana kwa kununua. Kwa nini nasema mkanunue? Hakusema nendeni mkaombe. Mnanunua. Upako unanunuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upako unanunuliwa. Unanunuaje? Kuna gharama. Hakuna upako uliowahi kupatikana kilalelale. Hakuna upako uliowahi kupatikana kwa mtu kula, yaani umekaa unakula mbuzi, unapiga miayo, upako unakuja. Upako unanunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama wewe unajua upako unanunuliwa. Kwa nini hayo? Yule mtu alienda kununua kwa kina Paulo yule ba Yesu, yeye akasema nipeni hela. Alipoona wanafungua viwete wanafanya, akasema nipeni hela na mimi nawapa hela na mimi nipe hiki. Sio maana yangu hiyo.
Amen.
Sio maana yangu ya kutoa fedha uniletee, uniambie hebu niuzie upako. Shilingi ngapi unanipa? Uje hapa tubageni. Hapana. Kununua anachoongelea ni gharama. Upako unapatikana kwa gharama, ndugu yangu. Tunanunua upako. Tunanunua mafuta. Mafuta hakuna yanayopatikana kirahisi. Na ndio maana unaona hao waliandaa fedha. Wakanunua mafuta ya ziada. Mwambie ndugu yako wewe unayo ya ziada. Akishangaa bwana harusi atakukuta. Watu wengi leo wamezimia. Ndio maana watu wengi wamekata tamaa ya kusali. Kwa nini wanakata tamaa? Kwa sababu hawana mafuta ya ziada. Sema leo tutajaza mafuta.
Leo tutajaza mafuta.
Na wale ambao hawana wakanunue.
Wale ambao hawana wakanunue.
Jumapili nilifundisha uhuru wa kuabudu. Nikamwambia katika vitu ambavyo Roho Mtakatifu anataka ni uhuru wa kumwabudu. Na ukimwabudu Roho Mtakatifu katika roho na kweli, kuna namna ambavyo anakujaza. Sasa katika kila kujazwa kuna staili ambayo unapokea. Kila kujaa kuna namna ambavyo unapanda. Anasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Wengine walijazwa kwenye magongo, walijazwa kwenye miguu mpaka kwenye nani, wengine kwenye viwiko, wengine wakaja kwenye kiwiliwili, wengine wakafika kwenye kifua, wengine wakajazwa mpaka mwisho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatamani kila siku akujaze.
Amen.
Kila siku akujaze, kwa sababu unahitaji kupata mafuta ya ziada. Unanielewa?
Niseme nisiseme? Niseme niseme? Kuna mtu akishajazwa Roho Mtakatifu akajua kunena kwa lugha, anajua imeishia hapo. Hata wale wanawali wote walikuwa na taa. Na wote taa zilikuwa zinawaka. Tunaelewana? Na wote walikuwa wanawali, wamejazwa Roho Mtakatifu, taa wanazo, taa zinawaka. Hakuna ukomo wa kujaa upako. Hakuna upako wa kujaa Roho Mtakatifu. Ukomo. Na anasema hivi, nitawajilia nguvu juu yenu. Atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Hiyo nguvu ndio mafuta yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nguvu ndio mafuta yenyewe. Sasa juzi kuamkia jana nikaona niko sehemu. Sasa nikaona wakati naongea ongea nikaona kuna jamaa mwingine. Nilikuwa sehemu, baadaye nikapita nikakuta kuna biashara inaendelea, nilikuwepo pale mimi, baadaye akaja mtu mwingine. Kumuona ni mimi. Ile alikuwa mdogo kidogo. Amevaa t-shirt ya blue kama mimi. Na singlet nyeupe. Yaani mpaka ile singlet mimi nilipowekea nafasi ya alama inaonekana, nikamwona na yeye anayo. Nikauliza na huyu ni oye, vipi mbona huyu ni mimi? Nikabaki nashangaa. Mbona huyu ni mimi? Sasa yule aliyekuwepo ni ndugu yangu. Unajua watu wanaotesa watu, watu wanaoua watu, watu wanaoiba nafsi ni ndugu. Usifikiri anatoka mbali. Eti anaanza kuniambia hamna, huyu tu ni ndugu yako. Ah, bwana ni mimi. Nikaangalia mpaka ina kovu hapa naye analo. Ah, nikakataa nikasema hamna, huyu ni mimi. Sasa jiulize, unawezaje kujiona wewe ukiwa hai alafu unamwona mwenzako? Kwa maana kulikuwa kuna mpango mahususi wa kuniua. Maana yake ile nafsi niliiona inarudi. Kwa maana walikuwa wameshachota sehemu, wanaenda. Sasa nilivyoona maana yake, maana nimepambana roho ya mauti karibia siku 3 mfululizo. Kwa maana kulikuwa kuna kamchezo. Sasa kuna nguvu iliwashinda. Kuna mafuta yalinisaidia. Kama sio yale mafuta nilikuwa nakwenda, nikajiona sema sikubali, sikubali, sikubali. Huyu ni mimi. Kwa hiyo wale jamaa wanacheza na nafsi. Wakishachukua nafsi yako wamesha kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nini kinakusaidia? Unatakiwa na mafuta ya ziada. Watakapokuja na nguvu yao wanakuta una nguvu ya ziada. Haleluya. Wanakuta umejaza vessels. You have another vessels. Emergency zinapumua. Zinapumua. Yanayomwagikia kule pembeni. Ulishawahi kuomba hadi akachoka? Nyosha mkono kabisa kwamba ulishawahi kuomba yani hadi kuchoka, huhitaji kuomba tena. Mimi wewe nilikuja, nilishawahi kunikuta. Yaani unaomba, tatizo linaendelea, maombi yanaendelea, kwa umechoka. Alafu jamaa wanasema tunaendelea na mchezo wetu. Ulishaona? Kwa maana hiyo hapa inahitajika mafuta ya ziada. Sikiliza, unajua gari kuna kilomita ambazo natakiwa ikimbie ikiwa full tank. Tunajaza full tank kwenye gari, tunakadiria kilomita. Kwa hiyo kama tunagundua kilomita tunazoenda zinazidi full tank, inabidi tuweke mafuta ya ziada kwenye dumu. Na kuna gari nyingine siku hizi zina reserve tank. Kwa nini reserve tank? Wanajua unaweza ukaenda zile kilomita ambazo tank ina uwezo wa kubeba yakaisha, alafu safari bado inachapa mwendo, wanatumia reserve. Mwambie ndugu yako kuanzia leo, fungua reserve tank. Kama ulikuwa hauna, leo tunakuwekea. Si kuna watu wananielewa? Si kuna watu wananielewa? Maanake wanakuja wanajua jamaa huyu huwa na uwezo wa kukimbia spidi kadhaa kwa mafuta alionayo. Baada ya muda fulani atakuwa yameisha. Wakatakapowaza kwa yameisha, wewe unafungua reserve tank. Hapo unashangaa unachapa mwendo kuliko ulivyokuwa. Alafu hiyo gari sasa kama ukifungua reserve tank, unaongeza na turbo nyingine unafungua, inakuwa yani hii inakuwa ni VX. Inafungua reserve tank, alafu inaongeza na nini nyingine, moto wa